Ibana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu, I hope uko poa sana pande hizo hapo, na leo kwa upekee kabisa niko hapa kukusanua kuhusiana na mchongo ambao ni hii series ya kuitwa OBX, nikimaanisha Outer Banks. Na kupitia Netflix wametangaza ujio wa OBX Season 4 ambapo Oktoba 10 itatoka part 1 na Novemba 7 itatoka part 2. Kwa ambao hawajatazama season 1 mpaka season 3, basi ngoja leo nikupige brush kidogo kuhusiana na huu mzigo wa kuitwa Outer Banks. Tunatambulishwa katika sehemu moja hivi, ni kisiwa ambacho kinaitwa Outer Banks, na hapa kuna sehemu mbili, yani figure 8, ambapo huku wanakaa watu wa kishua, yani matajiri wenye pesa zao. Matajiri wanaokaa pande hizi hapa wanafahamika kwa jina la Cooks, lakini upande wa pili kuna watu ambao ni maskini, na huu upande unaitwa South Side au The Cut. Anyway, let's go. Nikupitishe kwa baadhi ya characters na vitu ambavyo wamevifanya humu ndani, kama vipi ukipata nafasi uweze kuipitia series nzima. Huyu ni John B. Mshua wake na mbi mkubwa wake waliachana kitambo kidogo. Kwa hiyo John B alikuwa peke yake yeye pamoja na baba yake upande huu wa kisiwa. Na huyu ni JJ, mkorofi sana, anaishi peke yake na kila jambo analolifanya basi hawezi kufikiria mara mbili. Huyu jamaa anaitwa Pop. Pop basi kama kuna mishe yoyote itatokea, huyu ndo anasuka mipango yote. Huyu ndio the brain of operation. Yaani kila kitu ambacho kinatakiwa kufanyika, basi bwana mdogo huyu ndo anasuka mipango yote. Huyu anaitwa Kiara, wao wanapenda kumuita Ki. Anatoka katika familia nzuri sana, lakini ameamua kuishi na washikaji katika upande huu wa watu ambao ni maskini. Sasa hawa watu wanne nilokutajia, yani John B, JJ, Pop pamoja na Kiara wanatengeneza kundi moja ambalo linafahamika kwa jina la Pogs, yani P4L. John B ana stori yake ambayo inahusiana na kumtafuta baba yake inayosemekana amepotea baharini wakati wa kufanya treasure hunt. Sasa hii treasure hunt inasemekana kwamba kuna meli ambayo ilikuwa inasafirisha watumwa ikazama katikati ya bahari, na hiyo meli inasemekana ya kwamba ilikuwa imebeba shehena kubwa sana ya dhahabu. Kwa hiyo kila maskini ambaye anakaa katika hiki kisiwa, ndoto yake kubwa ilikuwa ni kufanya mpango wa kuisaka hii meli na kuipata ili waweze kujikwamua katika wimbi zima la umaskini. Story inakuja kuwa nzuri pale ambapo tunamuona John B anakuja kufanikiwa kutoka na mtoto anayeitwa Sara. Sara anatoka katika familia ya Cooks, na maanisha familia ya kitajiri. Familia ya Sara, yani baba yake anaitwa Mr. Carmen pamoja na mwanaye anayeitwa Rafe. Hawa walikuwa wanaleta matatizo sana, na hawa walikuwa ni kikwazo kikubwa sana kwa kina John B. Maana kila mission ambayo kina John B wanaifanya, basi mwisho wa siku wanaishia kupata hasara tu na kutokufaidika na kitu chochote. Mission ya kwanza ilikuwa ni kutafuta gold, ambapo John B pamoja na wenzake walifanikiwa kuzipata hizo gold, lakini mwisho wa siku familia ya kina Rafe ikaja ikachukua. Kulitokea na mission ya kutafuta msalaba wa dhahabu, wakafanikiwa, lakini tena familia ya kina Carmen wakachukua ule msalaba, kwa hiyo wakawacha wajamaa mikono mitupu. Bwana, haya ni machache kati ya yale mengi ambayo yanapatikana katika hii series ya kuitwa OBX, na hili lilikuwa ni brush tu kwa wale ambao hawajatazama kuanzia season 1 mpaka season 4. Na mwishoni mwa season 3 tuliona kwamba washikaji wanapewa dili jingine. Je, season 4 kuna kitu gani wanakwenda kukitafuta? Basi kaa chonjo sana. P4L Pogs for life.